Basi ibada yetu imekwisha kufunguliwa. Nikuombe ufungue moyo wako, nimlete kwako kiongozi wa sifa aendelee. Karibu.
Bwana asifiwe na asalimu katika jina la Yesu. Bafunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, asante mfalme wa mbingu na nchi, maana umetupa tena kibali tuwemo hemani mwako asubuhi njema. Ni kwa neema na upendeleo ambao umetupatia Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Tazama muda huu na saa Kristo ni muda mzuri wa kwenda kukusifu na kulitukuza jina lako Mungu wetu wa pekee. Tamaraki mahali hapa Mungu wetu uliye mwema, kamhudumie kila mmoja aliyoko hemani mwako, akakusifu na kukutukuza wewe Mungu wetu wa majeshi, maana wewe unastahili sifa, unastahili heshima. Zaidi ya yote, nami simama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu Jehova, panitumie kama jinsi upendavyo wewe, nikakusifu Mungu wetu uliye mwema, nikakutukuze wewe mfalme wa mbingu na nchi. Anza pamoja nasi Kristo, kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana asifiwe. Kabla sijaenda kuimba tenzi, niweke utaratibu wa uimbaji wa kwaya. Tutaanza na ushirikiano, tutakuja Ebeneza, watamalizia upendo. Fungua tenzi 102, tutaimba tenzi namba 102. Kwenye tenzi, fungua tenzi 102.
Karibu Shemasi, uendelee.
Nao asubuhi ya leo waliokuja kututembelea katika kanisa letu, niombe simame, mpunge mikono yenu namna hii. Amina. Wewe ambaye ni mgeni, amina. Hebu tuwashangilie kwa makofi wageni wetu. Amina. Pia msikae, msikae. Niombe mchukue hatua ya kufika huku mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Umetokea wapi? Unaabudu wapi? Na kwa sasa uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Na amani. Kwa majina yangu naitwa Mariamu kutoka Mayamaya kwa Mchungaji Sauli, nimeokoka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Ngalia, nasali kanisa la EAGT Mayamaya mjini kwa Mchungaji Sauli Honya. Karibuni sana Mayamaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naftali Jonathan Kibalangu, natokea Mayamaya. Mbarikiwe na Bwana.
La Yesu. Kwa majina yangu naitwa Priska, nimetokea Arusha ila kwa sasa nipo Dodoma. Nimependa kuja kuabudu pamoja nanyi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina langu ni Patrick Dundie. Natokea Dar es Salaam. Na si mgeni sana kwa maeneo ya Dodoma hapa. Tulikuwepo hapa 2021 na 22. Tulikuwa pale Area C tumefanya kazi idara ya maji. Lakini tumerudi tena hapa kwa shughuli zingine za makazi na mambo mengine mbalimbali. Natokea kanisa la, mimi ni muumini wa kanisa la FPCT. Lakini kwa masuala ya kikazi na nini, wakati mwingine tunakuwa tuko Mbeya, tuko wapi? Mbeya kule nako nilitoka juzi tarehe 1 kwenye kanisa la EAGT. Bwana asifiwe sana. Kwa mchungaji Emmanuel Kitundu. Hata barua yangu inasoma kutoka kule kuelekea Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya sikuweza kuhudhuria ibada za Dar es Salaam kwa taratibu za kazi, lakini niko Dodoma hapa, nitaiwakilisha hapa. Asante sana.
Tuongeze makofi kwa ajili ya wageni wetu. Amina. Amina. Wageni wetu karibuni. Hapa panaitwa EAGT kwa mchungaji wetu Hosea Ngoja. Karibuni sana. Amina. Pia bila kupoteza muda, nitoe nafasi kwa wewe uliokuwa umesafiri na umeweza kurudi ukiwa mzima, nikukaribishe kwa ajili ya kulisalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilipata msiba lakini Mungu alitetea, nikasafiri nimeenda Bukoba, nilifiwa na mjomba wangu, nimerudi salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Fika hapa mimi nimefika mwisho. Nikuombe utege sikio lako, nimlete kwako katibu aendelee na matangazo. Karibu katibu.
Amina. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amina. Nazo sababu nyingi kuwaona mkiwepo hemani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi ni muda wa matangazo, utege sikio lako.
Mungu awabariki. Nimesimama mbele yenu kama mwanakamati au kiongozi anayehusika kwenye kamati ya mchakato mzima wa kupata gari ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kama wiki moja iliyopita nilisimama mbele yenu nikiwashirikisha kwamba wale ambao walikuwa wameahidi waweze kuwakilisha kile walichoahidi mbele za Mungu, lakini pia kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuahidi bado nafasi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka shilingi 5,000 pale ukiona watu waliahidi na inapokelewa na inafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na matangazo. Tangazo namba 1 linasema kwamba ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu. Ijumaa ni maombi ya kufunga masaa 24 kanisa zima, na usiku mkesha utakuwepo unaendelea mahali hapa. Msimamizi wa mkesha atakuwepo Damiani Samueli. Wahubiri ibada ya Kiingereza atakuwepo Javius Kaijage. 12 na kuendelea atakuwepo Javius Kaijage. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana na saa 10 kamili darasa lile la wachanga linaendelea mahali hapa. Wale waliookoka karibuni, saa 10 kamili siku ya Jumanne watakuwepo kwenye kipindi chao. Na siku ya Alhamisi saa 10 kamili Idara za kanisa takuwepo zinaendelea mahali hapa, lakini idara ya wamama wiki inaloanza kesho takiwa muwepo kambini kwa ajili ya kambi la kanda, lakini idara zingine siku ya Alhamisi zitaendelea mahali hapa na vipindi, na Jumamosi ni mazoezi ya kwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Damiani Samueli, Mashemasi Riziki Nyange na Tobia Tafikiri. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Pelisi John, Sara Albert, Pendo Emanueli na Simoni Bahati. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Rebeka Soka, Ijumaa atakuwepo Simon Bahati na Jumapili atakuwepo Selina Agostino. Bwana haleluya. Nimefika mwisho wa matangazo. Niombe waliochukua bahasha za mafungu ya 10 napomleta baba mchungaji. Karibu baba.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi mliokaribishwa karibuni, na wengine tuombe tusimame sasa wote. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na wenyewe, hapa asema njoo, furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Funike macho yako tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tunakushukuru Mungu wetu, mchungaji wetu mkuu, unayetuchunga na kutuweka salama siku zote. Umetukusanya tena asubuhi ya leo nyumbani mwako. Nalibariki jina lako e Mungu uliye juu juu ya vitu vyote. Watumishi wako, watoto wako ulionunua kwa damu ya thamani ya Kristo wako nyumbani mwako Mungu asubuhi hii, na tena wamekusifu na kukuadhimisha Mungu na kukutolea sadaka hizi Bwana, wamekuletea wewe Mungu uliye juu mtakatifu. Bwana, tazama wengine wameleta sehemu ya 10 katika vile vingi Bwana ambavyo umewabarikia, na wengine wametoa michango mbalimbali nyumbani mwako na sadaka za ibada. E Bwana, wameleta kwako, kwa kuwa vyote umesema ni mali yako. Bwana, umesema yeyote atakayetenda sawa na neno lako Bwana Mungu atabarikiwa. Fananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Nakushukuru Mungu kwa kuwa kila aliyetoa asubuhi hii ametenda neno lako jinsi linavyoagiza. Nami nakusihi Mungu uishie milele na uishie ndani ya mioyo ya watu. Wabariki watumishi wako wote waliotoa sasa. Kila mmoja aliyetoa sadaka hiyo, naomba Mungu mtakabali sadaka hiyo. Bwana, maisha yake mtumishi huyu yaendelee kupata baraka kutoka kwako. Jina la Yesu Kristo aliye hai, apokee neema juu ya maisha yake, mafanikio yake, e Bwana majeshi, kwa kuwa yanatoka kwako, na zile nguvu zinazompatia utajiri na kazi zote zinatoka kwako. Bariki Mungu watumishi wako, maisha yao yaone heri siku zote katikati yao, na uzima wako Mungu uwe katikati yao pia. Nakushukuru kwa haya katika jina la Yesu, useme amen. Amen. Basi wengine tunaweza kuketi. Kuketi na unaweza kusalimia jirani yako, mwambie Bwana asifiwe mpendwa katika Bwana. Alafu mwambie vipi uko nyumbani salama? Anasemaje nyumbani? Salama eti. Watu wanaweza kuimba ile tenzi ni salama rohoni.
Kwa sababu nyumbani watu wako salama. Tunawakaribisha wageni ambao mmekuja nyumbani mwa Bwana siku ya leo kutoka pande zote mlipotoka, karibuni sana. Tuwashangilie kwa makofi. Na baada ya hayo, kesho kutwa, kiacha kesho, wamama wote wa kanda ya kati, kwa maana ya Manyara, kwa maana ya Singida na Dodoma yote, wanaombwa kukusanyika kwenye kanisa la EAGT Mlima West kwa Askofu Mkuu Brown Mwakipesile kwa ajili ya semina ya wakina mama hapo kwa siku kama 5 hivi. Bwana asifiwe sana. Akina mama jipigeni makofi kwa kuwa semina yenu imekuja. Mungu atubariki sana. Mgeni wetu kutoka Dar es Salaam, karibu na Mbeya, wapi, karibu sana. Barikiwe sana baba. Karibu hapa panaitwa Msalato. Lakini tangazo lingine mzee hajanikumbusha hapa. Usiache kuingia kwenye channel ya EAGT Msalato YouTube. Si ndio jamani? Ukifika nyumbani una simu yako janja, una kwenda YouTube pia unaweka hiyo channel ya EAGT Msalato. Alafu utapata matangazo mbalimbali yaliyotangazwa. Hata kama mtu hakuja kanisani leo, basi mwambie. Lakini pia wengine mnahudumu hapa, mna ndugu zenu Arusha, Mwanza, wapi, unaambia hebu nenda YouTube bwana uone kanisa letu. Amen. Ninapoabudu mimi, wewe yani hapo. Bwana asifiwe sana. Muda wetu unakwenda na sisi naomba tuende nao. Wangapi wanayo amani kabisa moyoni? Kama una amani moyoni piga kigelegele kama unaweza. Amen. Basi kumbe mnayo amani. Bwana asifiwe. Mimi naomba niendelee na neno la Mungu, na leo tunatafakari kuhusu waumini. Andika hapo kwenye kitabu chako, waumini. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza hitaji la elimu, tukasema ni muhimu sana mtu wa Mungu kujiendeleza na pia kuwaendeleza watoto wajukuu vyovyote. Lakini sasa hivi tunazungumza kuhusu waumini. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, naomba tuanze hapo. Kama kuna matangazo mengine, nafikiri ya matangazo yaliyotangazwa yametosha. Kama mtu ana hoja tatuona baada ya ibada hii. Tunatafakari kuhusu, tunajikumbusha kuhusu waumini. Naona ni vizuri pia kuzungumzia habari hii, na tutaanza tu na mstari muhimu mzuri kweli, mstari huu, mstari wa kututia moyo baada ya kuokoka. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12. Unasemaje watu wa Mungu mstari ule?
Yohana Mtakatifu sura ya
Kwanza mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Tuombe tena. Mungu, tunakushukuru. Wewe ni Bwana uliyetupa neno lako, na neno lako ni ufunuo ulioandikwa na kutunzwa kwenye kitabu. Asante kwa kuwa umetupa nafasi Bwana ya kutafakari. Roho Mtakatifu mwalimu mkuu uwe pamoja nasi, nami mtumishi wako unijaze nguvu za kutumika na kanisa lako, e Bwana majeshi, wasaidie kusikia na kushika na kutenda. Tunakushukuru Mungu kwamba upo pamoja nasi mwanzo huu na hata mwisho, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Na hapa ameshasoma mtumishi wa Mungu Kwamba bali wote waliompokea Bwana Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu sema, nimepewa uwezo, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Anayesema hivi. Lakini leo tutajikumbusha kuhusu waumini wa Mungu wa kweli. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Huko kwingine sizungumzii, nataka kuzungumza juu ya waumini wa Mungu wa kweli aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio nataka kuwazungumzia waumini wa kweli wanayemwamini Mungu aliye hai. Kuna miungu mingine imekufa, lakini Mungu aliye hai, na hasa waumini wa kanisa hili la EAGT. Bwana asifiwe sana. Hivyo viwili ndio tutamaliza kuzungumza. Kutambuliwa, B kutofanyaje? Kutambuliwa. Si uandike kama unaandika. Kama unaandika. Tunapofikiria kuhusu waumini na waumini wanaompenda Yesu, lakini katika kanisa la EAGT kutambuliwa kwao moja, au A, B kuto kutambuliwa. Hivyo vitu viwili ndio tutakavizungumza hapa, tutamaliza tarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuanze na kutambuliwa, ambayo ni A, kutambuliwa. Mtu ni muumini. Tunamtambuaje muumini? Muumini anatambulikaje? Tutamtambuaje? Utamtambuaje muumini? Basema hivi, kama mmeshaandika, mtu yeyote, haibaguya, mtu yeyote atatambuliwa ni muumini au mshirika. Mtu yeyote, hapo inanifurahisha. Yes, mtu yeyote atatambuliwa kuwa ni muumini kwenye mabano mshirika wa Kristo. Unajua tunapokuwa tumekuwa washirika, kwa mfano kama tumekusanyika hapa, sisi ni washirika wa Kristo au waumini wa Kristo, lakini tunaabudu kutoka wapi? Basi mshirika muumini wa Kristo katika kanisa, mfano hili la EAGT, atatambuliwa kufuatana na sifa zinazofuata. Nataka tukumbushane hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo. Mtu atatambuliwa kwa sifa. Sifa zinazoweza kumtambulisha Mkristo muumini. Ya kwanza kabisa, awe amezaliwa mara ya pili, ambayo tunasoma Injili ya Yohana sura ya 3. Mtu na awe amezaliwa mara ya pili. Hebu sema amezaliwa mara ya pili. Amezaliwa mara ya pili. Mwingine sasa mchungaji leo ndo anatukumbusha haya, anatufundisha haya, haya tunayajua tangu tumeokoka. Wewe unayejua, lakini kuna wengine hapa hawajui. Na lazima tuseme, tufundishe mara kwa mara. Wewe tu ndio unajua, lakini wengine hawajui, wengine wamesahau. Ni vizuri kukumbusha. Wengine ndio wanakuwa sasa. Tuna mabinti bado wana miaka ya kutoka kwenye toto wanakuja huku juu. Kuna wakaka hawajui, lakini miongoni wote tunaabudu nao humu ndani. Lazima waambiwe, Bwana asifiwe, ya kwamba mtu awe amezaliwa mara ya pili. Soma hebu pale 3 Yohana 3:3 hadi 8. Sifa ya kwanza hiyo.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 8.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Sawa.
Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Injili inatuambia kwamba Nikodemo alimwendea Yesu. Na haya maneno aliyosoma mtumishi hapa ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Yesu. Kwenye Biblia humu kuna maneno yanatoka kwenye mwandishi, maneno yanatoka kwa shetani yako humu. Kuna kauli amezisema shetani ziko humu. Nasema kama sasa geuza mawe yawe mkate. Ile statement ile alisema Ibilisi. Lakini kwa nini iko kwenye Biblia? Sasa hiyo ni mafundisho mengine. Sasa tuje haya aliyosema ni Bwana Yesu. Alikuwa anazungumzia kwamba ili mtu auone ufalme wa Mungu ni lazima azaliwe mara ya pili. Na akazungumza uzazi huo wa mara ya pili haufanyiki kama unaofanyika wa mwili, unahusisha vitu viwili. Ni uzazi wa kiroho, unahusisha vitu viwili hapa: moja roho, mbili maji. Bwana asifiwe sana. Labda niseme hiyo maana ya hizo labda kidogo, vitu viwili vinavyosababisha uzazi wa kiroho. Roho maana yake ni Mungu. Pige makofi kwa Bwana Yesu, ambaye hata ukisoma katika kitabu cha hicho cha Yohana Injili 1 mstari wa 13, Yohana hiyo 1 mstari wa 13 utaona kwamba kuna uzazi wa kimungu wa roho. Unasoma chapo, twende mtumishi, chapo kama umekitoa kidogo.
Yohana 1 mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Sio kwa damu, si kama mwili wa kawaida,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
sawa, bali kwa Mungu. Hebu sema mimi nimezaliwa kwa namna ya kimungu.
Mimi nimezaliwa kwa namna ya Mungu.
Lakini pale anasema maji, maji sio haya tunayochota huko tunatumia. Maji waandike neno la Mungu, Warumi 10:12. Uzazi huu unafanyika kwa roho, uzazi huu unafanyika kwa maji ambayo ni neno la Mungu. Warumi 10:17 inajaribu kuweka sawa hapa juu ya imani hii.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Ndio.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ili uwe mtu wa imani, chanzo chake kwanza ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia huku hakuji kusikia hivi, unasikia neno la Kristo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mwokovu wa kweli hasemi uongo. Mwokovu wa kweli hatukani na mengineyo. Ukiona bado unaweza kuwa na hasira za kununa mara baada ya kukwazwa popote, unanuna siku nzima inaishi umenuna. Wewe unataka kufanya bidii ya kutengeneza mambo ya nyumba yako, maana kama utatengeneza kufa. Aliambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba, kama utafanya hivyo nakufa. Imeeleweka hiyo moja jamani, tunayoanza nayo. Kufanyaje? Kuzaliwa mara.
Nyingine ya pili anasema huyu kama amezaliwa mara ya pili, sasa ya pili awe amebatizwa katika maji mengi. Mathayo 28:19. Mtu abatizwe maji mengi. Mimi zamani kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kwa kweli nilibatizwa. Nilibatizwa ubatizo ule, na nilipozaliwa mara ya pili nikaelewa, nikasema sitajivunia ule, kwa kweli naona bado naomba nibatizwe. Mathayo 28:19.
Mathayo 28:19, neno la Bwana linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa. Sawa. Bwana Yesu, aha, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, yaani sifa nyingine hiyo ya kwamba muumini, naongea na waumini, maana tunaweza tukawa na rundo la waumini lakini hawaendi kwenye uzima wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza hivi unajitia tiki. Unajitia tiki kwamba hivi kuokoka, nimeokoka, weka tiki. Tena nimeokoka kikamilifu, weka tiki ndefu. Kama nimeokoka nusu nusu, uweke na X juu, punguze. Lakini tukisema huyu mtu amebatizwa maji mengi, kama ndivyo unatiki. Kama bado hujabatizwa, ibada hii ya leo uniambie, baba mchungaji, mimi bado sijabatizwa maji mengi. Tutatengeneza utaratibu wa kufanya ibada hiyo muhimu. Ibada ya ubatizo kwenye makanisa haya inaitwa ibada maalum. Kama vile mtu anaoa au anaolewa, kama vile mtu anazikwa aliyeenda aliyetangulia mbele za haki, kama vile watu wanazindua jengo, wamejenga kwa mahela mengi, limeisha, wanalizindua. Hizo zinaitwa ibada maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiswaga kwenye imani ya Kikristo ukawa upo, baadaye ukasindikiza. Nazungumza na watu, semeni amen. Baadaye ukafanyaje? Ukasindikiza. Na sasa ukisindikiza usifike unapokwenda. Kwa nini usifike? Kwa sababu unajitahidi leo kuwa maiti aliyenyosha mkono. Sasa na hii tunafanya mara moja kwenye kanisa kama hili, ubatizo wa maji mengi hatufanyi kama wale wengine, eti mtu wiki hii tunambatiza, wiki kesho tunambatiza, wiki kesho. Kuna imani moja iko humu Tanzania, yenyewe ni ubatizo kwenda mbele. Ukisema umejikwaa kidogo, ubatizo kwenye maji. Ukisema umejikwaa kidogo, nani amewahi kusikia? Kama hujawahi kusikia, kafanyia utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ubatizo ni mara ngapi? Kwenye maji mengi mara hawezi kusikia, inakuwa ni kituko kama atasema fulani, kama mama alikuwa anaonyesha klipu moja kwenye simu yake, sijui wapi kule, kuna kijana alikufa wakazika, halafu wakati uliendelea miaka mingapi? Miaka 20, wanakuja kukutana naye, wanamwambia huyu mtoto wa fulani hasemi, lakini tena sasa tunamzika makaburi mangapi? Tulishazika tuta lake liko sehemu fulani, tena leo tunamuona yuko hivi, sasa tena amekuja haongei tena maziko hayo. Hivyo hivyo ni tabia chafu, lakini kiukweli kwamba tunabatizwa mara moja tu. Nani amebatizwa hapa? Apunge mkono namna hii. Haleluya! Jamani, maji mengi. Bwana asifiwe. Ishangilie kwa makofi kama alibatizwa maji mengi. Muulize mwenzako umetoa za watu ngapi kwenye mtandao? Naomba tusimame. Wengine mtu mrudishie bwana. Hela ni kitu gani? Chukua hela zako. Tena mwingine anaweza akakuletea akakurushia na pesa. Na zilikuwa nyingi, chukua na wewe shilingi 2000 kwa juu. Bwana asifiwe sana. Tuishi maisha mazuri. Kwa hiyo tunapokuwa tumekosea, tusimame wengine ambao mfunge kitabu. Kama utaona una hiyo ndio vitu vinavyofanya ushirika kama huu uondoke hapa. Ni kutenda madhambi alafu mwisho unakataa kabla ya kusema. Ukikataa kusema ni kubaya. Yaani siku Moja miaka ya nyuma nikiwa mzee wa kanisa sehemu kanisa letu moja, tunamhoji mtu, taarifa zimekuja anatenda madhambi, tunamhoji afu akamgeukia mwenyekiti wa kikao kile, anamwambia wewe unaniuliza wewe sisi, anambia wewe utaratibu gani huu bwana? Hata mahakamani mtu akipeleka shtaka na mshahara shtaki mimi ni lazima kwanza nikasikilize. Huwezi kusema kama amenishtaki na mimi namshtaki. Ulikuwa wapi? Tumalize hili kwanza ndio. Kaambia wewe unatuchanganya kikao hapa. Wewe sema habari zako. Tuwe kama tuwe uwazi kama yeye anasema mimi ni mkimbizi, namkimbia Bwana. Ukikosea hata kwa Mungu mwambie. Hiyo anasema mtu mwingine anakafirika basi siwezi kwenda kanisani leo, moyo wangu unajisikia umekaa vibaya. Unafanya vituko. Wewe njoo hapa hapa hivyo hivyo na moyo umekorogwa, umekorogojika, wewe njoo hapa lakini tena vibaya. Jana nilimng'ata mume wangu. Yaani ujieleze wewe mwenyewe huko kwenye viti. Useme baba la mashaka usema unajua nini? Wewe mwambie kwamba mimi uje hapa, mwambie Bwana mimi unavyoona hapa, hasira zimejaa, mke wangu amenikwaza. Hebu nisaidie, nitaenda kutatuaje? Maana naweza nikapiga. Sasa Mungu nisaidie. Utapata hekima hapa. Amen. Bwana asifiwe. Hebu weke mziki kidogo tuimbe, alafu tukamwabudu Mungu kwa dakika saa 7 kamili hapa tutoke. Isi mama, kama wewe ni mwamini mzuri, umempata Yesu, una sifa, tunza sifa zako. Tunza sifa zako. Kila mmoja wetu ajiongee kwa Bwana kwamba watu tunayosema yawe sehemu yake. Na ile ya B ukikosea, zungumza, usimfiche Mungu. Anayeficha dhambi, Biblia inasema hatafanikiwa kabisa. Funike macho tumwabudu Mungu wetu. Kuinulia macho yangu na kuinulia na kuinulia, kuinulia macho yangu na kuinulia yena, kuinulia macho yangu na kuinulia tu na kuinulia. Jipeleleze, wewe ni mwamini mzuri au kuna shida nyingine? Yesu yuko hapa sana na kupenda. Kuinulia macho yangu na kuinulia na kuinulia. Mwambie nataka kuwa mwamini mzuri niliyopitia sifa. Tunakuinulia. Makazini wanatafuta watu wenye sifa, na kanisa linataka watu wanaofuata sifa nzuri.
Fanya kweli nyingine nyingi, lakini huenda zingine zinataka kuvumbuliwa. Na Bwana amesema imani ndogo tu kama punje ya haradali inaweza kuvunja kila upinzani. Huenda iko roho nyingine inayotaka kukushambulia muumini wewe, na imekuumiza sana, umefanya bidii. Naomba siku ya leo hii, hebu mwendee Yesu kwa maombi, mwendee Yesu kwa maombi mwenyewe, na ujihesabu kwamba umemwamini Kristo na una mamlaka ya Mungu ya kuvunja kabisa, kuvunja kila uharibifu ambao upo unakusumbua. Kama unaona una nguvu kidogo za kufanya hivyo, utafanya ukiwa kwenye huko huko. Yule anayesema kwa kuomba kwangu mimi haijatosha, nataka nipite na kwenye madhabahu ya Bwana, huyo atakuwa naye anapita. Yule anayesema napambana na hali hii huku huku, endelea kumwendea Yesu. Yule anayesema nataka kupita kwenye madhabahu, utapita hapa. Yule anayeona nataka kupita, utapita hapa. Sio lazima wote, sio lazima, ila anayeona yeye moyoni mwake kwa hiari yake, huyo ndiye atapita hapa. Rabo shandara baba babosh. Tuanze kuomba Bwana, kila mmoja amwambie Bwana, mwite Mungu kwa ajili yako, mwite Bwana ujiombee. Enda kumuita Bwana Mwokozi. Wewe mziki uweke mziki upige, kama upigi uzime. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Yesu Mwokozi, umetuita sisi kama waumini katika nyumba yako na watu maalum kwa ajili ya safari ya mbinguni. Watu hawa siku ya leo, Bwana majeshi, wamesikia na kukumbushwa habari ya sifa zao, sifa ambazo zinamfanya aendelee kuwa muumini, lakini namuona shetani akiwasumbua watu, akitaka kuharibu sifa zao. Wewe adui shetani, ninakuapisha. Uliyepita hapa, weka mikono kifuani, weka mikono kifuani. Hapa ni vita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana usika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ni wewe uliyemuita mtu huyu, amepita katika madhabahu hii. Bwana Yesu. Baba Mungu, tunakushukuru, ni mwaminifu na wa haki, umejaa upendo mwingi na kwa pamoja nasi. Neema yako imfunike kila mmoja aliyesikia neno hili, akatembee katika maisha yanayofaa kwa utumishi, yeye na nyumba yake siku zote anazoishi. Na waweka mikononi mwako sahihi watakapotoka kwenda nyumbani. Nenda nasi katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana sana.
Asante. Mpaka jioni. Utakuja jioni? Haya, njoo kama utaweza.